Jen hit them up with this one.
Mwaka 2018 rapper Khaligraph Jones alikuja na album inaitwa Testimony 1990, na kwa mwaka jana mwaka 2021 Novemba 4 akaachia cover pamoja na tracklist ya album yake inaitwa Invisible Currents. Hii ni picha kwanza ambayo aliweka, inaonyesha hapo akiwa kama anatazama juu kifua wazi, na hii ni picha ya pili ambayo inaonyesha sasa tracklist pamoja na wasanii ambao wameweza kuwajumuisha humu ndani. Hii ni album ambayo alisema itakuwa na tracks 17. Track namba 1 inaitwa Invisible Currents, jina la album yenyewe. Track namba 2 inaitwa All I Need. Track namba 3 ni Ikechukwu. Track namba 4 inaitwa Rada Safi. Track namba 5 inaitwa Ateri Daja akiwa na Prince Ida. Track namba 6 inaitwa I'm on the Move akiwa na Black Way. Track namba 7 inaitwa Maombi ya Mama akiwa na Adasa. Track namba 8 inaitwa Kamnyweso akiwa na Mejja. Track namba 9 inaitwa Nguvu akiwa na Alikiba. Track namba 10 inaitwa Inner Peace akiwa na Cap the Topic. Track namba 11 inaitwa Tsunami akiwa na Scar. Track namba 12 inaitwa How We Do akiwa na Senia Manase. Track namba 13 inaitwa Ride For You akiwa na msanii kutokea nchini Nigeria Rude Boy. Track namba 14 inaitwa Bad Dreams. Track namba 15 inaitwa Flea. Track namba 16 inaitwa Hiroshima akiwa na Dax. Track namba 17 inaitwa The Curry Chronicles. So aliweka posti hizo mbili kwenye ukurasa wake huo wa Instagram na hakuandika chochote, na watu wakadhani kwamba hasa mashabiki wa muziki wake albamu hiyo ingetoka mwishoni mwa mwaka huu 2021, lakini haikuwa hivyo. Na leo mapema kabisa alitangaza kwamba mchana atasema kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram na imekuwa hivyo. Khaligraph Jones tuseme baada ya miaka 4 aje na Testimony 1990 ametangaza albamu hiyo inatoka Machi 7 ya mwaka 2022 na kuwapa alert mashabiki zake ya kuwa albamu hiyo zimesalia tu siku 7 kutoka rasmi. Get Ready for Some Magic, album heavy ya msanii huyu kutoka East Africa, rapper mkubwa kwa hapa Africa. Na sio hivyo tu, mjumuisho pia wasanii ambao wameweza kuwashirikisha humu ndani kama Alikiba, Manase, Rude Boy, Dax na wengine pia. Hii hapa ni SNS Mini Man.
It's official. We finally have an official date for the album release. Invisible Currency. It's ready. On the 7th of March, the album is finally dropping. I know I've been talking about this for a minute, and the anticipation has been there, but finally we came up with the proper date.
Yeah, I done left a mark I cannot be replaced.
So 7 days from now, we finally release the Invisible Currency.
And see, the quest is to complete the race. Anytime they try to judge me, I just beat the case.
I hope you guys are ready.
Been starving for too long, but now it's time for us to eat the cake.
I hope you guys are ready.
I promise soul for you to know the facts.
This is a message to
Reach your goals, don't let them hold you back.
everybody out there. We about to shut shit down.
This vibe is dope, I should have told you that.
We about to shake shit up.
This vibe is dope, it's like a soju crack. I know what it takes and I'm not taking any chances.
Invisible Currency, March 7th.
And I know what's at stake, so let them know who the champ is.
7 days from now.
My purpose believable currently, ladies